Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemrai rais mteule wa Marekani Donald Trump kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini, yani IEBC. Gachagua anadai kutokuwa na IEBC ni njama ya Rais William Ruto na wandani wake kufanya udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua hata hivyo amemshutumu Rais Ruto kwa kuchangia cheche za matamshi matusi mitandaoni, akiwashambulia wanasiasa wanaotembea nao kwa kueneza chuki kutokana na matamshi yao. Kevin Mutai sasa anaeleza tena kwa kina.
Rigathi Gachagua anadai kuna mpango unaosukwa na serikali ya Kenya Kwanza ya kuhakikisha kwamba Rais William Ruto ameshikilia uongozi hadi mwaka 2032. Gachagua anadai njama hiyo imepangwa, mojawapo ikiwa ni kuchelewa kwa kubuniwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kama njia ya kufanya udanganyifu katika kura za mwaka 2027.
The absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government.
Tumewasikia pia wengine kule Rift Valley wanasema ya kwamba wanataka rais afanye kazi kwa miaka 24. Hawa watu wako katika kichwa mzuri kweli?
Amesema matamshi ya baadhi ya wanasiasa wanaowashambulia wakosoaji wa Rais Ruto mitandaoni yanaleta uhasama na kuchangia hasira dhidi ya serikali.
Much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi.
Wandani wake wakikashifu utekaji nyara dhidi ya vijana.
And we are not expecting any more abduction of our children. Serikali ifanye kazi. Ikifanya kazi, watoto watachora maua.
Lakini mambo ya kwenda kufinya vijana, kumuumiza mbavu, sijui kumwambia nini, sio ni mbaya sana. And we are telling our government, charge or prosecute, stop abductions.
Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi.
Gachagua ameionya serikali ya Kenya Kwanza akiwataka wabunge kwenye mrengo wake kunakili visa vyote vya dhuluma dhidi ya binadamu ili kusaidia kumshtaki Rais Ruto na wandani wake katika mahakama ya kitaifa ya jinai ICC huko Hague.
You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara.
Kevin Mutai, NTV.